Naam, hizo ni mbwembwe za mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa raundi ya pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Yanga ndio wenyeji wa huo mchezo kama unavyoona, Dr. Yanga sio na nini, unamwona hapo Daudi Yanga pia, wote wako pamoja hapa. Na kesho na dabi yenyewe, asikwambie mtu kitu, haijai kuwa rahisi. Sasa sisi tunasema bora waje kusema mawili matatu kuhusiana na hili la Simba na Yanga. Dokta, kwani kuna nini hapa mpaka sasa?
Anaumwa huyu, anaumwa eh.
Tumtibu hapa.
Ya, tunamtibu.
Ndio tumtibu bwana.
Okay, mweke hapa, mweke hapa. Kaa chini.
Mpaka chini tena.
Mgonjwa.
Kae mgonjwa.
Mgonjwa.
Kafanyeje?
Huyu bwana kapinga kwamba Simba hawezi kufungwa na Mayele. Sasa ndio maana unaona kimemkuta hiki. Kwa hiyo ngoja dokta atazungumza dokta. Maana dokta anaendelea na vipimo hapa. Hatujajua kafanyaje.
Dokta,
Subiri kwanza, subiri. Nipe sindano, sindano.
hadi sindano mnazo? Ni operation au?
Lete drip, lete drip, lete drip ya lita 2.
Hadi drip mnayo? Bana, operation inapigika hapa hapa jamani.
Mbona mnakuja uwanjani mmekula?
Ah, huyu ajala kumbe.
Hawa njaa wanajifanya swaumu hawa, waongo hawa. Njaa mjue maana yani hawa bwana wanatusumbua.
Wasio na pinga pinga kwamba
Funga wapi hawa? Wanasinzia kufunga hawa.
wanakuja uwanjani kutegemea moto kuacha uwanjani.
Wanakuja?
Wamekuja na moto uwanjani, matokeo yake moto wenyewe wameungua wao.
Dokta, ni nini hizo?
Tunaomba tuache kelele kidogo.
Mshikilie, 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 mshikilie.
Ay, sasa naomba apate hewa kidogo. Naomba apate hewa. Apate hewa. Apate mtoe apate hewa kidogo. Mpeleke sehemu nzuri. Apate hewa kidogo.
Dokta, niambie kitu gani ambacho unakifanya hapa? Mimi sielewa tu mmembeba, amekuja hapa kafanyeje?
Ya, mimi ni daktari wa mapigo ya moyo na hawa wenzetu sasa hivi kila saa wanamwaza Mayele. Mayele aliwaahidi kwamba ni lazima ana deni lao na atalilipa kesho. Kwa hiyo kila wanapofikiria wanakumbuka kwamba huyu jamaa aliwalipa Namungo goli na kweli imetimilika. Sasa wanajifikiria, kwa hiyo muda wote hawana raha. Na huyu ana magonjwa ya nini? Kuna ugonjwa tunaitwa sintofahamu. Hiyo ni kitaalam zaidi, hawezi kuyajua. Kwa hiyo na mimi ndiye bingwa Muhimbili pale, mimi ndo daktari pekee ninayotibu hayo magonjwa nikiwa na msaidizi wangu hapa. Kwa hiyo ndo maana huyu akawa amekuja namna hiyo, na nina uhakika kesho huyu kama hawatomwaisha Ulaya, huyu anakufa kesho huyu mapema tu.
Ushindi kesho ni 100%.
Ya, ushindi ni 100% na sasa mpaka sasa hivi tuna 99 tu point fulani hivi. Kwa hiyo tunasubiria pichi tu kwa sababu nje tayari viongozi wameshamaliza kazi yao, sisi tunaenda kushangilia na ushindi unakupatikana. Na ninawaahidi waje wakiwa na matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. So waje na matokeo mfukoni. Kinachowakuta sasa hivi huyu mgonjwa mliomuona hapa,
Wenyeje matokeo matatu nani? Yanga au Simba?
hawa yani waje na kila kitu, yani waamue kwa sababu sisi tunakwenda kucheza mpira. Kinachowakuta ndio kile kile. Wasije na matokeo yao mfukoni pale uwanja wa Taifa, tutawaokota kama hivi. Tutawaokota sana. Yeah.
Bana, Simba wamekuwa hapo kimya sana, kimya sana. Ukimya wao huwatishi nyinyi, maana wasemaga kimya kingi kina mshindo.
Unajua siku zote Simba wana hofu, na mara nyingi hizi mechi zinaonekana kwa dalili ya hali ya hewa, na hali ya hewa inaonyesha kwamba tayari kesho mechi imeshamalizika tayari. Na niwahakikishie tu ndugu zangu watazamaji wa East Africa Television na Radio kwamba kesho nina uhakika Simba anakula goli kuanzia 3 na kuendelea. Naomba baada ya hapa futi kuanzia 3 na kuendelea.
Kuanzia
Narudia, Simba kesho anafungwa kuanzia goli 3 na kuendelea. Naomba hii video hii muihifadhi vizuri, kesho baada ya mechi muiposti tena. Ya.
Kuanzia ngapi?
Kuanzia 3 na kuendelea. Ya.
Aweke hadi yote kuhusiana na hili ulichokisema.
Kama ninafahamu kule Chalinze, Nina mbuzi 300, nina ng'ombe 15, nina kuku 1000. Kama Simba kesho akifurukuta, naomba waje wazichukue kule bure na waachia wachukue.
Rudia tena hizo ahadi hizo.
Nasema hivi, kesho Simba akifurukuta, nina mbuzi 300, nina ng'ombe 15, nina kuku 1000 Chalinze pale ndo kuna famu yangu pale. Naomba kesho Simba endapo akiambulia hata sare, kesho waje wachukue kuku, ng'ombe, mbuzi wachukue. Mimi naacha na naama nchi, naondoka naenda hata Somalia huko Mogadishu kabisa kabisa.
Okay.